Na mpendwa mtazamaji, na kuletea TETESI nyingine hii hapa. Kocha mkuu wa Al Ahly ya Sudan Florent Ibenge amesema itakuwa ni heshima kwake endapo atapata nafasi ya kuinua timu mojawapo za ligi kuu Tanzania, haswa Simba yenye nafasi kubwa ya kuwania mataji na kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Baada ya uwepo wa TETESI za Simba kuhitaji huduma yake ili kuziba pengo la aliyekuwa kocha wa timu hiyo Benchika, ndipo tukafanya mahojiano na kuweka wazi dili hilo. Ibenge ambaye ni maarufu kwa mashabiki wa Tanzania alisema bado ana mkataba wa mwaka mmoja na waajili wa Al Ahly, lakini ikitokea nafasi ya kufundisha Tanzania itakuwa ni heshima kwake. Sio mara ya kwanza Ibenge kutajwa Simba, kwani tangu alipokuwa akiinoa AS Vita viongozi wa Wanamsimba walionyesha nia ya hamu na hamu ya kuhitaji huduma yake, ingawa mara zote kikwazo kimekuwa kikitajwa kuwa ni mshahara mkubwa anaohitaji ambao hauendani na uhalisia wa uchumi wa Tanzania. Nimeshafundisha nchi nyingi kwa mafanikio, nafikiri ikitokea nikapata nafasi ya kuja kufundisha Tanzania itakuwa ni heshima kwangu na naamini pia nitakuwa na mwendelezo mzuri kwenye CV yangu, alisema Ibenge ambaye analijua vyema soko la Tanzania na huenda klabu yake ya Al Ahly ikacheza ligi hiyo msimu ujao kama sehemu ya kujiweka fiti. Alipoulizwa juu ya mwenendo wa Simba kwa sasa anauonaje, Ibenge alijibu kwamba sijapata muda mrefu wa kuitazama Simba, lakini nilipata wasaa wa kutazama baadhi ya mechi zao kipindi nipo Tanzania na timu yangu kwenye mchezo ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Baadhi ya mechi nilizotazama ni zile za ligi ya mabingwa walizocheza dhidi ya ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, hata ile ya Wydad na baadhi ya mechi za ligi hata zile walizoweza na watani wao Yanga. Ibenge anaamini kila kitu kilibadilika baada ya ujio wa kocha Benchika, huku akishangazwa kuona Jean Baleke akiondoka kikosini hapo na kwenda kucheza ligi ya Libya. Baleke ni striker ambaye alikuwa anafanya vizuri na hakuna kocha ambaye anaweza akamwacha mchezaji anayeleta faida kwani kwenye timu yake, ila kwa sababu sikuwepo ndani ya kikosi siwezi kujua kwa nini mchezaji huyo aliachwa kirahisi, alisema na kuongeza, ndiyo maana nimesema kila kocha anakuwa na mipango yake. Simba chini ya Benchika huenda haikuhitaji mchezaji wa aina yake, ndiyo maana anacheza Libya na sio Tanzania, kwenye ligi ambayo tayari alikuwa ameshaizoea na kufunga pia. Naamini haikuwa wakati sahihi wa Baleke kuondoka Simba. Akizungumzia timu yake kuja kucheza Tanzania kutokana na machafuko yaliyopo nchini Sudan, alisema itakuwa nzuri kwao kwa sababu maana wana nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao, hivyo watakuwa timamu kwa kucheza, kwani ilikuwa ngumu kwao kuendelea na ligi wakati familia zao baadhi ya wachezaji wapo kwenye hali ngumu ya mapigano. Kuja kwetu Tanzania itasaidia sisi kupata nafasi ya kucheza na kujiweka kwenye hali nzuri ya ushindani, kwa sababu msimu ujao tunacheza michuano ya kimataifa. Hata msimu huu hatukuweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu hatukupata na muda wa kucheza ligi. Naamini kama tukija Tanzania kucheza kama inavyoelezwa itatusaidia sana na tutafanya vizuri mashindano hayo, alisema Ibenge mwenye umri wa miaka 62 kwa sasa. Ibenge anatajwa kuhitajika na klabu ya Simba kuwa kocha mkuu wa timu hiyo baada ya kuondoka kwa Benchika, ambapo kwa sasa ipo na makocha wa muda Juma Mgunda na Suleiman Matola ambao hadi sasa wamekiongoza kikosi hicho katika mechi 4 ikishinda 3 dhidi ya Mtibwa, Tabora United na Azam FC, huku ikitoa sare dhidi ya Namungo. Asante kwa kusikiliza. Naomba usahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote zinapojiri hivi punde. Asante, chao.